Habari za wakati huu mtazamaji wa Inland Media TZ popote pale ulipo, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu za ujenzi wa jengo la ofisi kuu unaoendelea hapa Makongoro mjini Mwanza, ambapo kwa siku hii ya leo mwenyekiti wa kamati ya ujenzi kitaifa Mhandisi James Kilaba akiwa ameongozana pamoja na viongozi wengine kutoka idara tofauti tofauti kwa kanisa la AICT wamefika katika jengo hili kwa ajili ya kujionea hatua zinavyoendelea, huku mwenyekiti wa kamati ya ujenzi kitaifa Mhandisi James Kilaba akitoa maelezo kadha wa kadha juu ya ujenzi huu. Hii ni Inland Media TZ, mimi ni Samuel Chem.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tena tupo mahali hapa kwenye jengo letu hili ambayo ni Inland House, ikiendelea na taratibu za kukamilika kwake katika ujenzi. Hapa tunapoona tayari uwezekaji unaendelea. Kenchi hizi za vyuma tayari zimeshawekwa na mabati yapo tayari pale chini tayari kwa kuwekwa juu ya hizi kenchi. Halafu baadaye hizi kuta ambazo zimewekwa zitaendelea kujengwa kwa juu kwa ajili ya kukinga bati lisionekane kama kuna bati hapa juu. Kwa hiyo itakapofanyika hivyo itaonekana ni jengo ambalo kwenye ule mchoro wake halikuwezekwa kwa bati, itaonekana kwa nakshi ambayo imewekwa kwenye mchoro. Kwa hiyo leo tuna ugeni mkubwa kwenye kazi hii, kwenye mradi huu. Umetembelewa na bodi ya huduma ya kurugenzi ya huduma za jamii ambao wajumbe wake walikuwa na kikao chao hapa cha kawaida, na sasa wanaangalia maendeleo ya ujenzi huu. Lakini pamoja na bodi hii yupo mwenyekiti pia wa kurugenzi, bodi ya kurugenzi ya uchumi, maendeleo na uwekezaji ambaye pia yupo hapa, Mzee Joseph Kahungwa. Kwa pamoja tumekuja kuendelea kuona kazi hii. Kwa hiyo tunawatia moyo bado waumini wa kanisa letu na wadau, tukianza kwa kuwashukuru hata hapa tulipofika kwamba wamekuwa ni nyenzo na nguvu kubwa ambayo imetumika kuwezesha kazi hii. Kwa moyo huo wa ushirikiano ukaendelea. Lakini pia hatuachi, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa taifa ya AIC. Pia nawashukuru sana viongozi wa kanisa letu kuanzia ngazi za maaskofu, askofu mkuu na maaskofu wenzie, lakini katibu mkuu pamoja na makatibu wengine wa dayosisi zote, kwamba wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kazi hii inasonga mbele. Kwa hiyo kwa maana ni kazi ya jamii, bodi hii ya kurugenzi ya jamii inao wajibu wa kuangalia hii miundombinu inavyowekwa, maana itaenda kuhudumia jamii ya sisi kama AICT, lakini pia na ya wale ambao ni marafiki zetu ambao sio AICT pia. Basi mimi nitoe wito kwa mambo mawili. Kwanza, tuendelee kuchangia ili tukamilishe kazi inayofuata. Kazi inayofuata ni kupiga lipu jengo lote, lakini na kuweka pia vioo maeneo yote ambayo yanahitaji vioo. Sasa jambo la pili, katika kujenga hapa kumekuwa na fursa mbalimbali, na fursa mojawapo ambayo tunayo leo ni pamoja na kubadilisha vitu ambavyo vilikuwepo hapa kuviweka viwe vikatumike kwa matumizi mengine ya watu mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na upatikanaji wa vitu vilivyoondoshwa kwenye jengo hili au vilivyobaki katika ujenzi huu, na vitu hivi ni vingi. Kuna orodha kubwa, kuna milango ya ndani ambayo inahitaji watu wanaoitaka waichukue. Baadaye tutawaonyesha yote milango, lakini bado kuna milango ya nje ile mikubwa inakuwa double door ya mbao, ipo, ni milango mizuri kabisa, lakini pia kuna vioo vilivyokuwa vimefanyia partitioning, utenganishaji wa vyumba pale chini, na vikiwa na aluminium frames, ni nzuri sana. Sasa hatuwezi tukaviacha vikapotea, hivyo Tunawakaribisha waumini wote wa AICT kuonyesha nia yao kuchukua unachokitaka. Tutawaonyesha kila chenyewe na namba yake, na tutatumia katika mitandao yote kuwajulisha kwamba hivi vitu vinahitajika kuondosheka. Wewe utasema unakichukua kwa shilingi ngapi? Hela yote utakayoona wewe inafaa, hatupangi bei. Lakini kuna pia milango ya aina mbalimbali ya grill, lakini kuna madirisha pia ambayo tulimeyatoa, madirisha makubwa mazuri, na yenyewe pia yanahitaji tuyaondoshe hapa na frame zake na vioo vyake. Kwa hiyo kwa yote haya tunawakaribisha kuonyesha nia ya kuvichukua vitu hivi kwa bei unayotaka mwenyewe kama mdau wa kazi hii au mradi huu. Kwa hiyo tusisite baadaye tukafikiri kwamba vitu hivi vimegawiwa kwa watu wachache. Kila mtu anakaribishwa na vyote vitakuwa wazi, mtakuwa mnaonyeshwa mara kwa mara, na baadaye hata leo vitapigwa picha, mtakuwa mnaviona kadri ambavyo vitakuwa vinahitajika kuondosheka. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana Watanzania, nawashukuruni sana AICT. Tuendelee kukamilisha mradi huu wa ujenzi, na niwashukuru tena bodi ya kurugenzi ya huduma za jamii kwa kuwa na hamu hii kubwa ya kuangalia maendeleo ya mradi huu wa Inland House hapa Makongoro, Mwanza, Tanzania. Asanteni sana, asanteni sana.
Tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Joseph Kahungwa, ni mwenyekiti wa kurugenzi ya mipango, uwekezaji, uchumi na maendeleo wa kanisa letu la AICT. Lakini vile vile kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti wa kamati ya manunuzi na store kwa kamati ya ujenzi wa jengo hili la makao makuu ambao ni ofisi kuu, lakini vile itakuwa ni kitega uchumi kimojawapo cha kanisa letu la AICT. Kuna vitu ambavyo vilibomolewa kwenye jengo la awali kabla hajaendeleza jengo hili. Kuna madirisha, kuna milango ya ndani ya aluminium, kuna milango ya nje ya vyuma vya vioo, kuna milango mikubwa ya mbao dabo ambayo ni ya kufunguka pande mbili, kuna vioo vya partition, kuna mlango wa chuma na vioo vyake vya nje, lakini vile vile kuna grili za madirisha na frame za madirisha na vioo vyake na mlango wa bodi mkubwa. Kwa hiyo vifaa hivi tuliona sisi kama wasimamizi wa ujenzi wa jengo hili, vifaa hivi ambavyo vimetolewa havitatumika tena kwenye jengo hili. Kwa hiyo kuna haja ya kuibadilisha kwa kugeuza, kwa kuiuza kwa waumini ambao watakuwa wamejitokeza kwa njia ya mnada, kwa njia ya ushindani, ili fedha hiyo itakapopatikana iingie tena kununua matirio mengine kwa ajili ya uendelezaji wa jengo hili. Kwa hiyo tunawaalika Wakristo wote wa AICT popote walipo, yakiwemo makanisa yetu ya AICT na waumini mmoja mmoja, waweze kujitokeza kwa kuwasiliana na ofisi yetu ya makao makuu ya AICT. Kama uko interested na kupata kitu kimojawapo, basi uweze kufika kwa ajili ya kuona, lakini vile vile na kutoa bei yako ambayo unataka uchukue vifaa hivyo. Vifaa hivyo ukitaka kuviona unatakiwa uje kwenye jengo hili ambayo inaendelea katika ujenzi la makao makuu ya AICT. Utaviona vifaa hivyo na utachagua kimoja wako unayotaka na baadaye utatoa bei yako unayochukua. Kwa hiyo sisi kwa sababu ni watu wa nuruni, tunakwenda vitu kwa uwazi na kila mmoja aweze kuona. Lakini vile vile tunapenda kuendelea kutoa wito kwa ajili ya Wakristo wa AICT na wadau wetu wengine wa jamii hii ya Watanzania kuendelea kuunga mkono kwa uendelezaji wa mfuko wa ujenzi wa jengo hili kwa kutoa sadaka yako ili uliweze kutumika katika kuendeleza jengo hili. Kama mipango ya kanisa ilivyokuwa, tulitegemea kwamba jengo hili likamilike mwezi wa 8, kamati ya ujenzi wa kitaifa iweze kukabidhi jengo hili kwa viongozi wetu wa kanisa, na kama kweli vyanzo vya fedha vitakuwa vya uhakika, basi tutakamilisha ratiba hiyo kama tulivyo nuia. Kwa hiyo tunawaalikeni, karibuni kutembelea site hii vile na kutoa mchango wenu kwa utukufu wa Mungu wetu wa mbinguni.
Mimi naitwa Mchungaji Thomas Petro Fumbuka, ni mkuu wa idara ya elimu katika kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania. Ni idara ya elimu ni moja ya kitengo kilichomo katika kurugenzi ya huduma za jamii, na leo tulikuwa na kikao cha bodi nikiwa mimi mjumbe wa bodi ya kurugenzi za huduma ya jamii.
Nashukuru sana tumepata muda huu wa pekee kabisa kutembelea jengo hili. Kwa kweli tunaona maajabu ya Mungu jinsi anavyowatumia watumishi wa Mungu kulisimamia, lakini vile vile hata Wakristo kwa mwitikio mkubwa uliofanyika kwa ajili ya kuchanga mali zao ili kuweza kuendeleza kazi ya Bwana. Kwa kweli ukifika hapa ukaona kwa macho, inatia moyo na Mungu asifiwe sana. Na kwa hali kama hii tutiane moyo, tuendelee kuwa na moyo kabisa wa kuchangia. Hatua zilizofanyika ni kubwa mno. Kwa kweli nawapongeza sana viongozi waliomo katika nafasi zao sasa, askofu wetu mkuu, katibu mkuu, makatibu wa dayosisi zote na viongozi wote waliohusika katika usimamizi na kuhamasisha michango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili. Lakini bado tunakumbuka hata mafundi jinsi walivyojitoa, jinsi walivyofanya kazi kwa bidii. Kwa kweli kumekuwepo na mwitikio mzuri sana, inatia moyo sana. Basi kwa kuhamasisha, ninazidi kuweka wito kwa kila mmoja, wachungaji wenzangu. Mimi ni mchungaji katika kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Ninawahamasisha wachungaji wenzangu, hebu tuitikie, tulimalizie safari hii ambayo tunaendelea, na tunaweza hata tukafanya mambo mengine, kwa sababu tayari tuna hatua moja nzuri na tayari tumeona kwamba tunaweza, na tunawezeshwa na nguvu za Mungu kwa uwepo wake na kwa umoja wetu. Naamini kabisa kwamba tutafanikiwa na kufanya mambo makubwa sana yaliyoko mbele katika huduma yetu ya neno la Mungu.
Nashukuru sana ndugu mwanahabari. Ninaitwa Mchungaji Lazaro Anaeli, ninaishi Geita. Katika bodi hii ya kurugenzi ya huduma za jamii, mimi ni mjumbe, ninawakilisha makundi maalum katika kanisa na katika jamii inayotuzunguka. Kwa neema ya Mungu tumepata fursa ya kutembelea hatua za ujenzi katika ofisi yetu ya makao makuu ya AICT, jengo la kitega uchumi, jengo la kanisa, jinsi inavyoendelea. Kama kamati na kama miongoni mwa wajumbe, nimejisikia amani katika moyo wangu kwamba tumefika hatua kanisa tunarudisha heshima ya kanisa, kwamba tumefanya kazi nzuri ambao kwa kweli tunajivunia kwa kile ambacho tunakifanya kwa ajili ya huduma hii ya ujenzi. Na kwa kweli binafsi na kwa niaba yangu mwenyewe najisikia vyema kuwahamasisha Wakristo kwamba tuendelee kumalizia kuchangia hatua za mwisho za ujenzi wa jengo hili, kwa sababu jengo hili litapunguza baadhi ya shughuli ambazo zinafanywa kule nje kuja kufanyia mahali hapa. Kama ni ukumbi wa mikutano huko mahali hapa, kama ni sehemu ya kulala kupumzika watu, kuna sehemu hiyo pia, na kuna ofisi za kanisa itakuwa mahali hapa. Kwa hiyo kanisa tutajivunia kitega uchumi hiki kwamba baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuyafanya kwingineko, fedha itarudi kanisani, kwa maana ya kwamba tutatumia mali ya kwetu tunayoimiliki. Kwa kweli sasa, kwa msingi huu, washirika wenza wa kanisa letu, Wakristo kwa ujumla na jamii yote wanaoguswa kutuwezesha, kutusapoti katika habari za kuendelea ujenzi huu, ninawaomba sana tuendelee kuhudumia ujenzi huu na kujitolea kwa hali na mali ili tufanikishe ujenzi huu, heshima ya kanisa irudi. Lakini vile vile hata mji wa Mwanza utapambika. Kama ni muda mrefu umebaki na jengo lililokuwa liko dhaifu maeneo haya, wataona raia kwamba kuna jengo zuri liko mahali hapa. Kwa hiyo Mungu atatukuzwa kwa namna hii kwa wale wanaopita mahali hapa, watahamasika kwa namna moja nyingine kutusapoti kumalizia ujenzi huu. Hayo ndio maneno yangu ambayo kwa kweli najisikia ni vyema niyaseme ya moyoni katika hatua tuliyofika. Ni hatua ya kujivunia. Tunaona kwa kweli tumefanya kazi nzuri na Mungu atuwezeshe kuendelea zaidi ya hapa ili tuweze kufanikisha azma hii tuliyoianzisha.
Naitwa Dr. Wilson Kitinya, ni mjumbe wa bodi ya huduma za jamii ya AICT, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya idara ya afya ya AICT. Kama mwakilishi wa bodi ya huduma za jamii ya AICT, napenda kusema nimefarijika sana kwa kuwa hapa leo kuona haya maendeleo. Manake ilianza kuwa ni Na baadaye ikaanza utekelezaji, na leo tumefarijika sana kuona kwamba tuko kwenye hatua za mwisho za ujenzi huu wa jengo hili ambalo na lilifikiriwa miaka mingi, lakini ndoto hiyo sasa inaenda kukamilika. Nitoe pongezi kwa uongozi wote wa AICT makao makuu. Nipongeze pia kamati ya ujenzi inayoratibu haya, na kubwa sana niwapongeze waumini wote ambao walijishika na kuchangia ujenzi huu. Sasa tunaona matunda yake, lakini niendelee kuwaomba tuendelee kuchangia ili tukamilishe na lianze kutumika. Na likianza kutumika itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuingiza mapato